Peter alitabiri akasema, Isaya 53 mstari wa ngapi? 19. Na unasemaje? Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Hatukulijua. Nani alijua? Mimi nilikaa napita chumba kimoja, sikujua, sikuwahi kufikiri, mpaka najiuliza, Yesu ungeninongoneza basi ningeng'ang'ania, ningeng'ang'ania, ningemlilia, lakini sikujua. Mwenzetu ameenda viwango vya juu, kapanda viwango vya juu. Peter anafurahia mbinguni, sisi tunalia. Futa machozi, futa machozi, nakwambia usilie, usije ukamkosea Mungu eti. Usilie. Peter alifanya kazi kwa uaminifu. Nataka nikutie moyo, songa mbele. Ukubwa wa zoruba ukamtisha, ukambadilisha mwelekeo. Ukubwa wa zoruba usikubadilishe mwelekeo. Kama ulikaza kumpenda Yesu, mwangalie Yesu mpaka dakika ya mwisho, hata isemeje. Tusome Kutoka 3:14. Kutoka 3:14.
Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu.
Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli ya kwamba mimi niko amenituma. Kwa hiyo wasiwe na mashaka, ni mimi. Lakini tunaona anajitambulisha kwa wanafunzi wanaoogopa kivuli chake anapopita kwenye maji, wakaogopa, wakapiga kelele. Akasema ni mimi, msiogope. Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Atakuvusha kwenye dhoruba na magumu unayopitia, magumu ya kifamilia, yawe ni ya kiuchumi, ya kindoa, kazini. Anasema mimi niko ambaye niko. Hivyo basi songa mbele, dhoruba isikutingishe. Mungu yupo, ni mwenye mamlaka, ana authority iko mabegani mwake. Akishikilia hiyo, kila mtu anakimbia pembeni. Mapepo yatakimbia, wachawi watakimbia, yani kila atakayetaka kuzuru atakimbia. Haleluya. Kuna neno linasema uhai wetu umefichwa mikononi mwa Yesu. Yesu mwenyewe ameuficha. Hivyo hakuna mtu atakayeweza kuruhusu wewe ufe bila Yesu kuruhusu. Kwa hiyo hata mnungunike ya kwamba Peter amekufa, labda kulikuwa kuna uzembe fulani au nini, Yesu asingeweza kuruhusu mtumishi wake akaondoka. I tell you that is the truth. Iweje Yesu angeokoa, angemuinua, angerudi nao angeshangaa. Lakini akaruhusu kwa sababu yeye amemtaka. Na kifo si ni fumbo, hatujui. Lakini ukianza kufuatilia mahubiri yake nyuma sasa, anasema natamani kwenda mbinguni. Kumbe anatupungia ndio anatuaga hivyo.
Natamani kwenda mbinguni, natamani kwenda mbinguni, natamani kwenda mbinguni.
Kumbe ndio anatuaga hivyo, hatujui. Jamani, tuwe na macho ya rohoni. Mungu atufungue. Haleluya. Ninakutia moyo, mimi niko amenituma. Akawaambia wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya pili, hutakiwi kuogopa. Kwa wale wanaoandika, hutakiwi kuogopa. Kumbuka katika maisha haya tulionayo kuna mambo mengi ya kutuogopesha, lakini Yesu anataka tumwangalie yeye na wala tusiogope. Wanafunzi waliogopa kivuli cha Yesu, wakahangaika sana, wakakata tamaa, wakapiga yowe, lakini kumbe ni kivuli cha Yesu. Sasa hivi jamani, yani ndio nikawa nashangaa. Sasa Yesu tena unaanza kuogopa. Ni kivuli cha Yesu ndio amekuja hivyo, tunaanza kuogopa. Sijui wenyewe wakafikiri mzimu. Ndio maana nikasema hivi MITIMINGI akija hapa, si nyote mtakimbia hapa. Mtalalua mbio, wengine tutaenda kuwashikia kule chini. Wanafunzi wakaogopa. Kwa nini waliogopa? Wakasema hii ni nini tena? Sio kitu cha kawaida kumuona mtu anatembea juu ya maji. Hiki kitu sio cha kawaida. Ni mpaka pale Yesu akasema ni mimi, msiogope. Na Petro akasema aha, Kama ni kweli wewe Yesu, ni wewe unayepita hapo, ikiwa kweli ni wewe, basi niruhusu na mimi nitembee kwenye haya maji. Maana alijua yeye ni mwenye mamlaka. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope. Yesu ndio yeye aliyeruhusu. Unajua hili neno usiogope ni neno la faraja kwetu. Ni neno la kututia moyo. Limetajwa katika Biblia mara 365. Siku 365 ni mwaka mzima. Kwa maana hiyo kila itwapo leo kuna neno usiogope. Sasa kama kuna neno usiogope kila itwapo leo, kwa nini una mashaka? Kwa nini unaogopa dhoruba? Hiyo dhoruba achana nayo. Yupo mtuliza dhoruba, amejitambulisha ya kwamba mimi nipo. Haya mambo nitakuvusha. Hiki kipindi ya kwamba Peter ameondoka, mambo hayako sawa, achana nayo. Peter nilimuita kwa muda ya kwamba anzishe kazi, na kazi aliyoifanya ameifanya kwa uaminifu. Sasa ni kazi yako, simama, usiogope. Itakuwaje, itakuwaje? Maswali haya usiwe nayo, mwenye kazi yupo. Wewe shikamana, tushikamane kwa pamoja, tumtolee Mungu kwa pamoja. Tuangalie Peter alitufundisha nini. Mchungaji Peter alitufundisha kumtolea Mungu mali zetu. Alitufundisha kujitoa, kufanya kazi kama hatutafanya tena. Sasa je, tumeyafanya hayo? Usiogope, fanya haya sasa ambayo Peter alituachia, alafu uone mkono wa Bwana jinsi ambavyo utakavyokuwa pamoja na sisi. Ondoa shaka. Sina mashaka, jina lako lina nguvu. Sina mashaka, jina lako lina nguvu Yesu. Jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu. Hata kama Peter ameondoka, jina la Yesu lina nguvu. Litatumilikisha hata ardhi hii. Litafanya makubwa ambayo hujawahi kufikiri. Peter alitabiri akasema, Isaya 53 mstari wa ngapi? 19. Na unasemaje? Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Hatukulijua. Nani alijua? Mimi nilikaa napita chumba kimoja, sikujua, sikuwahi kufikiri, mpaka najiuliza, Yesu, ungeninong'oneza basi ningeng'ang'ania, ningeng'ang'ania, ningemlilia, lakini sikujua. Akasema litachipuka sasa, hamtalijua sasa, ila litakapotokea. Si mmelijua sasa? Lakini hakuishia hapo, akasema nitafanya njia jangwani na mito ya maji nyikani. Bwana anaenda kufanya, Bwana anaenda kutenda. Neno hili ni utabiri tosha, linaenda kutokea kwa uweza wa Mungu. Sikia mtu wa WCC, sikia wewe unayenisikiliza mtandaoni, nataka nikwambie usiteteleke tu kwa sababu Peter hayupo. Njoo tuungane kwa pamoja, kazi ya Mungu itaenda. Mimi na wewe tukishikana, we can make it. Hallelujah. Hallelujah. Mwenzetu ameenda viwango vya juu, kapanda viwango vya juu. Peter anafurahia mbinguni, sisi tunalia. Futa machozi, futa machozi na kuambia usilie, usije ukamkosea Mungu eti. Wakati fulani Daudi mtoto wake alikuwa anaumwa. Kuna story moja hivyo ukisoma kwenye Biblia. Daudi mtoto wake alikuwa anaumwa. Watu wakaja wanajaribu kumbembeleza Daudi, analia analia hata hanyamazishi. Yaani analia analia, ikatokea mtoto akafariki. Wale watu wakawa wanaogopa, wanasemezana kwa pembeni, nani akamwambie? Nani akamwambie huyu mtu wakati yuko hai tulikuwa hatuwezi kumwambia, sasa amekufa, hivyo tutasemaje? Hey, sijui itakuwaje. Nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, Wale watu wakawa wananong'onezana pembeni. Daudi akawauliza, kuna nini? Mtoto amekufa, semeni ukweli kama mtoto amekufa. Daudi akatoka katika magunia, akaenda akaoga, akavaa vazi lake, akala vizuri, akaenda kumshukuru Mungu na kushangilia mbele za Bwana ya kwamba mwenye mamlaka amekwisha kumchukua. Sasa kama mwenye kitu amekwisha kumchukua, utalalamika nini? Tutaenda kumfufua pale. Mwenye kazi amekwisha kumaliza, kaifanya kazi yake kwa uaminifu. Haleluya. Usiogope, Yesu yuko na wewe, atatutia nguvu, tutavuka katika hii situation, tutafanya makubwa. WCC itakuwa ni kanisa kubwa, tutapanda makanisa, mimi na wewe, kanisa litakuwa kubwa. Alichokianzisha Mungu atakitimiliza kwa uaminifu. Lakini mimi na wewe tukishikamana tukafanya kwa uaminifu, usiogope. Haleluya. Kichwa cha habari kinasema, acha kuangalia mawimbi, mtazame Yesu, utavuka kwenda ng'ambo. Pointi yetu ya tatu, mwangalie Yesu, usiangalie ukubwa wa dhoruba. Mwangalie Yesu, usiangalie ukubwa wa dhoruba, ndugu yangu. Kwa wale wanaoandika, tatizo la Petro mwanzoni alipoomba Yesu, alipomwomba Mungu Yesu aende, au akamwambia Yesu alipomwambia njoo, alipoomba kibali ya kwamba ikiwa wewe ni Yesu, niruhusu na mimi niweze kupita juu ya maji. Aliweza kutembea juu ya maji, lakini alipoona zoruba inaongezeka, zoruba ni mawimbi makali yanakuja, mtu yuko katika chombo. Kwa wale walioweza kupita kwenye bahari, mawimbi yanasukwa yanasukwa, yakawa makali. Hata kwa yule uliowahi kupita kwenye ndege, wakati mwingine unakuta ndege kama inabadilisha mwelekeo, inayumba, mnaomba sala zote pale, si ndio? Iliwahi tutokea hiyo napita, lakini wakati wa Bwana ulikuwa bado, Mungu akatuokoa. Ndege ilihangaika, ikazunguka ikazunguka. Tuko Marekani huko kwenye nchi za kitaalamu, kwa watu wasomi ambao unasema inaangukaje ndege? Inawezaje kuanguka? Lakini nataka nikwambie ndege iliumba, ikaanguka, ikapiga piga. Nakwambia tukaomba sala zote, tukasema Baba, mikononi mwako twajiweka. Lakini wakati ulikuwa bado, wakati ulikuwa bado, Yesu akasema no, kazi yangu bado, hamtakufa bali mtaishi. Ni muda mrefu, ni miaka ikapita, ikapita zaidi ya miaka 10, wakati huo ndio tumeanza VHM. Haleluya. Peter amekuja kuondoka juzi juzi tu. Kwa hiyo mawimbi yalipokuwa yakiendelea, sasa huyu Petro alivyoomba ya kwamba niruhusu mimi nipite, akaanza kutembea, akaanza kutembea. Kilichomshtua, anaona zoruba linaongezeka, anaona mawimbi yanakuja, akaanza, he, Mungu wangu, hapa sintaangamia. Hofu, akaanza kuzofu. Ukubwa wa zoruba ukamtisha, ukambadilisha mwelekeo. Ukubwa wa zoruba usikubadilishe mwelekeo. Kama ulikaza kumpenda Yesu, mwangalie Yesu mpaka dakika ya mwisho, hata isemeje. Peter alivyokuwa pale Muhimbili, kuna mpendwa mmoja alienda akamwambia, mtumishi wa Bwana, ikiwa kama Bwana amekupa neema hii ya kwenda kuwa kule pamoja na yeye, uko tayari? Peter akafumba macho kwa muda mfupi, akamwambia niko tayari, kwa ujasiri mkubwa. Akamwambia niko tayari. Hii story tulikuwa tunapewa na mtoto wangu yule mdogo alikuwepo. Akasema jamani, dadi angejua asingesema niko tayari. Angesema bwana, mimi siko tayari kuenda huko, ila mimi nataka niende nyumbani mwa Bwana na kwenye familia yangu. Anajitetea yeye. Peter akasema niko tayari. Yule mtu akasema MITIMINGI alikuwa kwenye utukufu mkubwa. Kwa nini nilimuuliza hivyo? Niliona alikuwa kwenye utukufu mkubwa ambao ulikuwa sio wa kawaida. Akamuuliza, Yesu akija kukuchukua uende kwake, uko tayari? Akasema kwa ujasiri, niko tayari. Uko tayari Yesu akija leo? Au dhoruba hii inakutisha? No way. Simama na Yesu. Yeye ni mtuliza dhoruba.
Lisikutese hili. Haleluya. Tumemlilia Peter. Tumelia sana na utaendelea kulia. Lakini ukilia jipe moyo ya kwamba pamoja na kwamba Peter ameondoka, alitufundisha njia. Alituonyesha njia. Peter hakujitangaza mwenyewe, Peter hakutangaza CV zake, alimtangaza Yesu Mnazareti na akataka tujitoe kwake, tumtumikie kwa uaminifu ili yeye mwenyewe aweze kututetea. Kwa hiyo jamani, tunao msingi ambaye ni Yesu Kristo. Yeye ndiye alimuita Peter. Zoruba imekuwa kubwa, lakini msingi tumepewa. Kwa hiyo tusiogope. Mtuliza zoruba yupo, atatutetea.
Matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho uliyoyapata leo. Ibada zetu za wiki: Jumapili, ibada ya kwanza ni kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 3:30 asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 4 kamili mpaka saa 7 kamili za mchana. Jumanne ni kuanzia saa 10 mpaka saa 12 kamili jioni. Kanisa letu lipo Mbezi Beach, barabara ya Bagamoyo, Afrikana, kituo cha Rafia. Wote mnakaribishwa.